Di nke izizi abịa eju, nke ịbụọ abịa eju.
Bila shaka kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii umewahi kukutana na challenge ile go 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 go. Yes, na hapa Tanzania pia imefanywa na ma celebrities pamoja na mastaa mbalimbali. Ila ufahamu ilianzaje na wimbo huu uliimbwa na mwanamuziki gani, mwaka gani na ilikuwaje mpaka mwaka 2024 ndo wimbo huu ukatrend? Basi leo nimeamua nikusanue historia fupi kuhusu wimbo huu. Wimbo huu unaitwa Ka Esile Onye Isi Oche. Hii ni lugha ya kule kwa wenzetu West Africa, yani Afrika Magharibi, katika nchi ya Nigeria. Na wimbo huu ulitoka rasmi mwaka 1983 na unapatikana katika albamu ya Akoko Nwegu Volume 1, yani albamu ya sehemu ya kwanza. Na wimbo huu umeimbwa na mkongwe wa muziki wa pale nchini Nigeria, anaitwa Mike Ejeagha, ambaye mpaka sasa tunavyozungumza mwaka huu wa 2024 ana umri wa miaka 94. Ni faza kweli kweli, chumvi ameila nyingi sana, umri mrefu. Yes, Mike Ejeagha au Michael Ejeagha alianza kuimba rasmi mwaka 1960. Ni miongoni mwa wanamuziki wanaotumia lugha ya Igbo ambayo ipo kule Nigeria upande wa magharibi, ambao wana mchango mkubwa katika muziki wa Nigeria kwa takriban miongo 6. Mbali na kuimba, Mike pia enzi za ujana wake alikuwa mpiga gitaa mzuri sana, kama vile ambavyo kwa Tanzania tunalo wapiga gitaa mashuhuri wakongwe na wakubwa ambao tunawafahamu na wako siku nyingi. Julai 5 mwaka 2024, yani mwaka huu, mchekeshaji kutoka Nigeria anaitwa Brain Jota alitumia wimbo huu wa Mike Ejeagha kwenye kichekesho chake, ambapo watu wengi duniani waliipokea vizuri kichekesho hicho, na video ya mchekeshaji huyo ikawa ni challenge rasmi kufanyika hapa Afrika na duniani kiujumla. Ilisambaa kwa spidi kubwa kabisa, na muda mfupi baada ya challenge hii kusambaa, basi wimbo huu watu wengi walitumia Shazam kufahamu ni wimbo gani na kwa nini umekuwa una maadhi ile, ikionyesha mtu anafanya go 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 go, then alafu kama wanakimbizana hivi baada ya kucheza kuigiana wanakimbizana. Watu wengi walikuwa wanataka kufahamu huu wimbo ni wa nani na kwa nini unafanyika challenge design ile. Basi kupitia kwenye kushazam au kwenda kuutambua ni wimbo namna gani, wimbo huu ukafika trendi namba 14 duniani katika nyimbo ambazo zinafuatiliwa zaidi duniani kupitia platform ya Shazam. Na kurudi katika wimbo huu katika masikio ya watu kumefanya watu wengi watamani kumfahamu zaidi Mike Ejeagha pamoja na kazi nyingine zaidi ya wimbo huu. Mike Ejeagha wa pale nchini Nigeria, mkongwe huyo kama nilivyokujuza hapo awali, umri miaka 94. Ana nyimbo nyingi, lakini nyimbo hii imemfanya amekuwa maarufu. Wimbo wa Ka Esile Onye Isi Oche ni wimbo ambao umemrudisha katika masikio ya watu. Wakongwe mbalimbali wa muziki pale nchini Nigeria wamemfuatilia kwa karibu wakitaka kujua, je, ana kitu gani kipya. Lakini bahati mbaya au bahati nzuri, mzee kwa sasa hivi mziki kama amestopu, umri tayari umeshakuwa mazoezi, hivyo hawezi kushindana nao. Mziki ameamua kusimamisha na vijana mbalimbali wamekuwa wakitamani kufanya naye kazi. Leo nimekusogezea historia fupi tu ya wimbo huu na challenge hii ambayo wengi wameifanya. Kwa hapa Tanzania wengi wameifanya, si haba au si ya jambo la kushangaza, hata wewe pia utakuwa umeifanya challenge hii ya wimbo huu, ile go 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 go, alafu baada hapo mnakimbizana kwa style fulani. Tumeshuhudia ma celebrities kama nilivyokujuza hapa Tanzania wakifanya challenge hii. Mama yake msanii mkubwa wa Tanzania, mama yake Diamondplatnumz, Bisandra, naye amefanya challenge hii akiwa na Uncle Shamte. Sio yeye tu, wamefanya watu wengine wengi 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 challenge hii, na imekuwa ni kubwa sana katika bara la Afrika na duniani kiujumla. Yes, that is for today. Nimekujuza challenge ya Go Go Go, historia yake fupi, nyimbo maarufu ya msanii Mike Ejeagha kutoka pale nchini Nigeria.
O wee luo ofu mbọsị, nna ya wee kpọọ ya Bụ eze.
Gwọgwọgwọ ngwọ. Gwọgwọgwọ ngwọ.